Naam. Mbunge wa jimbo la Bariadi Mhandisi Kundo Andrea Mathew yupo katika jimbo lake kwa ziara ya kikazi ikiwa ni pamoja na kukagua ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Amefika katika kituo cha afya cha Miswaki kilichopo kata ya Mwasubuya jimboni humo, ambapo ameeleza kutokuridhishwa na ujenzi wa kituo hicho, na hii ndiyo kauli yake.
Huu mradi uko hovyo. Inaniuma kwa sababu milioni 500 hapa. Milioni 500 hapa tayari. Na zishaondoka. Angalieni, mwenye macho aambie tazama, si mnaona jamani? Si mnaona nyewe wenyewe? Mradi haujaanza hata kazi. Lakini mtu akija hapa anasema kwamba huu mradi ulishafanya kazi na watu ikabaki pagale. Hii tunamwangusha sana Mheshimiwa Rais. Mradi wa milioni 500, lakini tukilinganisha na maeneo mengine milioni 500 sio kama hapa. Mwenezi umeona, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa Chama cha Mapinduzi umeona, sekretariat ya wilaya umeona, jumbe ya siasa mmeona, Mheshimiwa diwani na wengine halmashauri kuu ya tawi tumeona wote. Wote tumetembea hatua kwa hatua. Tumejiridhisha kabisa kwamba huu mradi uko chini ya nini? Ya kiwango. Tunasema hivi, mimi ofisi ya mbunge nitaandika barua ofisi ya mkurugenzi ili amwelekeze injinia wake arejeshe mafundi wake wafanye marekebisho. Injinia kwa sasa ndio yeye alikuwa amenani mafundi, wale mafundi wake waje wafanyeje? Warejeshe. Lakini pia tumeona mabafu mengi, vyoo vingi havina tiles, marumaru hazipo kabisa. Lakini umeona kwamba PVC zile hakuna, zingine zishabanduka, milango ndio usiseme kabisa. Ukiangalia chini unaona kabisa kwamba ni chini ya kiwango kabisa. Unaona kabisa kwamba kuna miaka miwili tu mbele ijayo. Lakini kuna sehemu ambazo zingine nimeona pale tiles zimekatika tayari. Hata kituo hakijafunguliwa. Jamani, haya tukae kimya. Tukae kimya kwa sababu tunaogopa nini? Hili nafikiri tulifanyie kazi. Kwa sababu hata kama tunasema kwamba mwenge haukuja hapa, hatutakuwa tunasubiri mwenge peke yake kuja kufanyaje? Kujionea maendeleo ya mradi na mradi kama umekizi nini? Viwango. Na sasa tutaanza kukagua mradi kwa mradi. Nitakagua miradi yote ndani ya jimbo langu, mradi kwa mradi, na nitaomba mpaka nyaraka. Nitaomba mpaka nyaraka za manunuzi na nini, kila kitu. Nitaanza kukagua mimi mwenyewe. Nitaomba na ofisi ya TAKUKURU tu wanipe mtu mmoja ambaye tutakuwa tunazunguka naye kwenye ukaguzi wa nini? Wa miradi hii, kwa sababu wale ndio wako ofisi ya rais, wanamsaidia Mheshimiwa Rais kuangalia matumizi sahihi ya nini? Ya fedha za umma. Mimi nitahakikisha kwamba hilo nalifanya, kwa sababu haiwezekani tunaingia kwenye uchaguzi mwakani halafu tukaende kuanza kutukanwa kwa miradi ambayo iko chini ya nini? Ya kiwango. Rangi kawaida huwa ni koti tatu. Ni koti tatu. Lakini mpaka sasa tumejiridhisha hazijapakwa rangi koti tatu. Hauwezi ukashika ukuta ukatoka na vumbi ya gypsum powder halafu ukasema mtu amepaka koti tatu. Kwa sababu kawaida ni kwamba baada ya kuskimu inayofuatia pale huwa tunapaka plema. Baada ya plema baadaye sasa ndio unananili unapaka koti ya kwanza, koti ya pili, koti ya pili unafanya vurugu zingine zote, unakamilisha na kuondoa kila kitu, unapaka koti ya tatu na kukabidhi nini? Mradi. Lakini ukiangalia hapa hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa utaratibu huo. Ni kwa sababu tu rangi ni nyeupe na gypsum powder huwa ni nyeupe, basi wanaamini watu kwamba wote wameona kwamba rangi imeshapakwa nyeupe. Mimi hapa sidhani kama imekamilika. Bado kuna changamoto ambazo naamini mkurugenzi kupitia kwa injinia wake watazifanyia kazi. Hili halijakaa sawa. Sisi tutaendelea kuangalia utekelezaji wa miradi ndani ya jimbo letu. Tutaangalia value for money, maanake thamani ya pesa lazima tujiridhishe kwamba imekaa vizuri. Kwa hili Mwasubuya katika kituo cha afya cha Mswaki hakijakaa vizuri. Naamini mamlaka wataenda kulifanyia kazi na sisi tutakuja kurudi tena kabla ya kituo kufunguliwa ili tujiridhishe haya tuliyoyaona yamefanyiwa nini? Yamefanyiwa marekebisho, kwa sababu lengo letu ni kwamba yafanyiwe tu marekebisho alafu tusonge mbele. CCM oye! Mheshimiwa Rais ametoa milioni 500 hapa. Milioni 500.
Sawa na zile ambazo zimepelekwa kata ya Matongo, na hapo ni milioni 500, lakini ukifika Matongo pale kituo kiko vizuri sana. Lakini pia milioni 500 nyingine imetoka Ng'wang'wali pale kata ya Nyangokolwa, napo ukiangalia kile kituo kimetoka vizuri sana. Sasa tatizo liko wapi kwenye kituo hiki cha Miswaki? Nadhani tukafanye sasa kazi ya kushirikiana na wenzetu wa serikali na hasa yule injinia aliyesimamia mradi huu aangalie namna gani atarejesha mafundi wake na kurekebisha haya mapungufu ambayo tumeyaona leo. Nawashukuruni sana.
Ni hapa ndio walikuwa wanategemea sana kwamba wapate huduma cha afya hapa. Wengine wanakwenda Nguriati, ndio kuna kituo cha afya, lakini ni mbali.
Lakini tumefika hapa Miswaki, kituo hiki cha afya kwa kweli kiko chini ya kiwango. Ukiangalia zile marumaru zile walivyojenga ziko na mabonde mabonde, ina maana kwamba mradi huu kwa kweli haujasimamiwa ipasavyo. Viongozi wetu wa serikali wasimame imara kwa ajili ya kusimamia shughuli hizi za maendeleo, hususan mkuu wa wilaya waende kwenye saiti wakakague miradi hii, waone namna gani kwamba shughuli zinaendelea vizuri, na hii pesa inayoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan waisimamie vizuri ili kazi iweze kuendelea.
Sasa mradi unapokuwa wa kiwango cha chini, nafikiri umeona hata juu Makenchi kuna nani tayari umeanza mchwa tayari umeshaanza kuna nili kushika. Maana kuna siku moja itaanza kushuka, na ikianza kushuka maana yake kwamba haitokuwa sehemu salama kwa wagonjwa kuwepo hapa, na haitokuwa salama ni kwa sababu ya uzembe wetu sisi wenyewe. Maana yake itabidi warudi kule, na maana yake madhara mengine tofauti na kwenye jamii, maana yake kwamba ni madhara kwa serikali, kwamba imetoa fedha ambayo inajitosheleza kwa ajili ya kukamilisha mradi mzima. Matokeo yake kama utaharibika, itabidi fedha itoke nyingine ya kuja kufanyaje, kurekebisha fedha ambayo ingeelekezwa katika maeneo mengine kuleta huduma kama hizo. Hayo ndo madhara ni makubwa sana. Usimamizi wa sheria, usimamizi wa miradi uko chini ya serikali. Serikali itaangalia nini kimetokea, watajua nini cha kufanya. Lakini sisi kama mbunge mwakilishi wa wananchi, nimetoa sauti, the voice of voiceless. Maanake wananchi hawawezi kuwa na sauti bila kuwa na mwakilishi wao. Mimi ndo sauti yangu nimetoa kwa niaba ya wananchi kwamba mradi huu haujakidhi vigezo na viwango vilivyotakiwa.
Lakini mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bariadi Khalid Mbwana alipoulizwa kuhusu swala hilo hakuwa tayari kutoa ufafanuzi, lakini akashauri mbunge huyo kujenga huruka ya kuongozana na wataalamu ili waweze kujibu hoja wakati wa miradi.
Hii ni STV.